Nne baada ya Urusi kuvamia taifa la Ukraine, familia za Wakenya waliokwama nchini humo wanaitaka serikali kujibidiisha zaidi kuhakikisha kwamba wana wao wanarudi nchini salama salmini.
Na zaidi ya wanafunzi 200 wa Kenya wanaosomea taasisi mbalimbali wamekwama katika miji tofauti nchini humo huku Urusi ikiendeleza mashambulizi.
Baadhi ya wale waliofanikiwa kuvuka mpaka wa Ukraine hadi Poland wameelezea masaibu ya kutembea muda mrefu bila chakula na mavazi.
Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Nyumbani kwake Omar Mwinyi, mbunge wa Changamwe, anaonekana na wajukuu wake akiwaza na kuwazua jinsi mwanawe na wengine saba waliofanikiwa kutorokea Poland mapema hii leo watakavyosafiri salama humu nchini.
Hata tuko hapa hatujaingia, tumekaa tu chini.
Katika mazungumzo haya na mwanawe pamoja na wengine, wanasema hali ni tete katika taifa la Ukraine.
Kuna some places watu wenye wamebaki hawezi toka Kasumi. As in, ni kubaya kubaya yani, lakini kuna wengine wasafiri safiri like wanatoka toka.
Tarehe 22 ndio wakawa wameanza masomo rasmi, na ndio hiyo tarehe 24 mambo yakawa yameumana, na tarehe 25 ikabidi waondoke. Mungu pia alikuwa ametusaidia kwa sababu tulikuwa tunawahimiza wamuombe Mungu tu, kwa sababu saa hii ndio msaada, sisi tuko mbali.
Wanadai siku 4 zilizopita zimekuwa za taharuki na wasijue la kufanya hadi pale wanafunzi wanane waliokuwa katika mji wa Bogomes kusomea udaktari kupata afueni ya usafiri wa treni kabla ya kupiga lundi kwa kilomita 20 hivi zilizowachukua zaidi ya saa 8 kabla ya kufika mpaka wa Ukraine na Poland.
Hali ambayo ni ya mshike mshike na wasiwasi ulikuwa ni mwingi sana kiasi ya kwamba jambo lote lilikuwa linawashtua wao, na wakati mwingine kulikuwa kuna karibu na stampede ifanyike.
When we got to the passport control, walikuwa wanapatia Ukrainians preference.
Priority.
Tulikuwa tukakuwekwa kwa gari I think 2.5 hours. So we got past the passport control, that we got to the other side of the border, got on a bus. That's where they took our passports, our entry stamps, Poland, and then we started, I think, about a 4-hour journey to this particular hotel.
Hata baada ya kuvuka Poland, wanafunzi hao wanadai kuwa kuna ubaguzi. Raia wa Ukraine ndio wanaopewa kipaumbele kupokea huduma. Kwa sasa wanafunzi hao wanadai kuwa wamekwama katika hoteli moja mjini Serok nchini Poland bila ya chakula, mavazi au malazi. Wanachosubiri ni kusafirishwa hadi mji wa Warsaw wakisubiri kusafiri nyumbani. Mbunge wa Changamwe ambaye mwanawe amekwama huko akitaka serikali kuingilia kati na kuwanasua Wakenya waliokwama nchini Ukraine.
First, we need a place where we can rest.
Okay.
I think a systematic method of where we can rest, because yes, we would like an evacuation flight. That would be the ultimate plan. Ultimately, we would like an evacuation flight out of Ukraine, out of Poland.
Okay. Kwa serikali iweze kukusaidia ni wewe utoke ujipeleke kwenye boda huku katika nchi ambazo ziko salama, ndio serikali sasa iweze kukusaidia upande wa kukupatia usafiri pengine ama mipango ya usafiri kurudi nyumbani.
Mamia ya raia kutoka Ukraine na mataifa mengine wameendelea kuondoka taifa hilo, viwanja vya ndege vikionekana kufurika pamoja na milolongo ya magari ikishuhudiwa usiku kucha. Raia wa Ukraine wanaoruhusiwa kuondoka ni wanawake na watoto wenye chini ya miaka 18 pekee. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.